Mambo mengi yamezungumzwa tayari na nimekuwa nikisikiliza hapa kwa takribani saa 1:30. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi na ninashukuru kwamba watu wanaona kile ambacho nami ninakiona katika sakata hili ambalo tunaliona kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza kabisa, kwa kuanza kabisa niseme kwamba ninasikitika sana kwa sababu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anajivika kilemba ambacho si chake kama rais. Anajivika kilemba hata si cha mwananchi wa kawaida, kilemba cha mtu ambaye anakuwa chini kabisa, analalamika kabisa, ni kama mtu ambaye anaonewa, anaumizwa na mtu mwingine, lakini hajui kwamba ni nani ambaye anamuumiza. Kwa hivyo anakuwa tu ni sehemu ya walalamikaji. Na nimesema ni mtu ambaye anakuwa chini hata ya wananchi, kwa sababu hata mwananchi mwenyewe anatakiwa kuwa na uwezo wa kuchukua hatua. Kwa hivyo tunachokiona kwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kile ambacho hatukutarajia kukiona kwa mtu mwenye ofisi kama yake. Kwanza kabisa, swala alilolizungumza juzi ni swala ambalo linazungumzia mojawapo ya uhalifu mbaya sana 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 unaofahamika kimataifa, uhalifu unaohusiana na utakasishaji fedha, money laundering. Lakini alivyokuwa anazungumza hakuonekana kama mtu anayezungumzia tatizo linalofanana na hilo. Yaani unazungumzia tatizo la utakasishaji fedha kana kwamba ni tatizo tu ambalo mtu amefungua akaunti akaweka fedha labda mahali fulani kwa makosa tu madogo madogo. Swala ambalo linahusu utakasishaji wa fedha, tena sio fedha ambazo zimepatikana wapi, zimepatikana kwa kuwaonea watu wengine, kuwaweka, kuwakamata, kuwateka watu wengine na kuchukua fedha zao kinyume cha sheria, kwa sababu hatuna sheria ya plea bargain ambayo tunaweza tukaitumia. Rais anazungumza katika lugha ambayo ni lugha ambayo haina uzito wowote wa kiraisi. Nadhani amezungumzia vizuri ndugu Gwangwai kwamba kauli kama ile haikupaswa kutoka kwa rais. Na mimi ningependa nikazie hapo zaidi kwamba rais wetu hajajua kwamba tumempa dhamana gani. Yaani hatukumpa dhamana, katiba yetu haijampa hiyo nafasi aliyokuwa nayo ili aje achukue muda wetu kutulalamikia. Tunahitaji rais atumie muda aliopewa kwa mujibu wa katiba kwenda kusema kwamba amefanya nini kwa wale ambao wamefanya yale ambayo ni kinyume na sheria zetu, yale ambayo ni kinyume na katiba yetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ametuangusha sana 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 kwa kufanya vile alivyofanya. Lakini kitu kingine ambacho kinafanana na hicho ni kwamba rais amesema mambo ambayo inaonekana dhahiri shahiri kabisa kwamba hata yeye mwenyewe hana undani wa kutosha. Na kama kweli ana undani wa masuala yenyewe, basi ameamua kuyaficha, kuyafunika. Na kama basi ameamua kuyafunika, ni lazima sisi wananchi tuhoji kwamba kulikoni, yamefunikwa kwa ajili ya kitu gani? Kwa sababu alivyosema, amezungumza kabisa kama mtu ambaye naye anahisi hisi. Sasa ukweli ni kwamba rais hapaswi kuzungumza katika lugha ya namna hiyo, yaani ya kuonyesha kwamba ni hisia hisia. Na nadhani angepaswa zaidi, hata kama kweli hana ufahamu wa ndani sana, yeye kama rais angepaswa basi akapate ufahamu wa kutosha kabla hajaja kusema na kutamka waziwazi. Anapotamka waziwazi kitu ambacho hana uhakika nacho na wala hakukisema kwa ushahidi wa kutosha, tayari anasababisha kunakuwa na speculations. Umeona, sote tunamsema sasa hivi, tunamsema huyu bwana Biswalo, sio? Vipi kama hahusiki kwa namna yote?
Ndio.
Nazungumzia tu katika uhalisia wa kawaida kwamba vipi kama Biswalo hahusiki kwa namna yoyote ile?
Hatutakuwa tayari tumemtendea hiana Mtanzania mwenzetu. Umeona? Lakini anayesababisha hiyo iwe hivyo ni nani? Ni rais ambaye amepewa mamlaka, rais ambaye ana vyombo vya uchunguzi viko chini yake, amiri jeshi mkuu, kutamka kauli ambazo hazina uzito ule ambao unapaswa kutamkwa na rais. Kwa hivyo hiyo inaingia katika mawazo yetu, na sisi tunaanza kufikiria ni nani anayehusika hapo, itakuwa ni vipi, ni vipi. Na kauli yangu hiyo isionekane kwamba ninajaribu kumtetea Biswalo. Na naangalia kwanza upande wa mheshimiwa rais yeye mwenyewe kwamba amefeli upande gani. Nikumbushe kitu kimoja ambacho nadhani watu hawajakigusia, labda kama sikusikia. Lakini tukumbuke baada ya kuingia madarakani, baada ya miezi michache rais akamkamata Freeman Mbowe. Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa taifa wa Chadema. Watu wakalalamika kwa sababu watu walikuwa wanashangaa kitu gani, kitu gani. Tukasikia kesi za ugaidi na kesi ya ugaidi tukaona inafunguliwa. Rais anaulizwa akasema kwamba kuna ushahidi wa kutosha na watu wengine ambao walikuwa wametenda kosa hilo na Mbowe walishapelekwa mahakamani na wakafungwa jela. Kauli ambazo zinaweza zikatia nchi katika mtanziko mkubwa wa kidemokrasia na wa kisiasa namna hiyo zinasemwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuna mamlaka yoyote ya kumfunga rais mdomo isipokuwa pale tu anakuwa na ushahidi wa kutosha. Lazima rais ajifunze kuwajibika kwa wananchi, kwamba unapokuja kusema kauli ambayo ina uzito, ni lazima uiseme kauli katika ujazo unaostahili. Usituletee habari za money laundering katika wepesi wepesi wa namna hiyo na kutuacha tukijadiliana hivi na hivi, hivi imekuwaje, hivi inakuwaje, huyu atakuwa nani, huyu atakuwa nani. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nilipenda niligusie katika swala hili. Jambo lingine ni kuhusu tukio lenyewe na hasa linalomhusu huyu ndugu Biswalo Mganga. Biswalo Mganga ametumika kwa kiasi kikubwa sana kwa serikali ovyo kuliko serikali zilizowahi kutokea katika nchi yetu, serikali ya waliokuwa wanamuita John Pombe Magufuli. Biswalo ndiye aliyekuwa mkono wa chuma wa kumwadhibu mtu yeyote kisheria katika serikali hiyo. Yaani Magufuli akikohoa tu akasema sijafurahishwa na mtu fulani, huyu mtu fulani amefanya hivi na hivi, ni Mganga ndiye aliyekuwa anafanya hayo. Pengine watu wa usalama au wengine wanaohusika katika majeshi yetu wakienda wakamteka mtu fulani, wakamteka Kabendera, wakamteka sijui nani na nani, na wale wote ambao walitekwa na kukamatwa kinyume cha sheria. Ni Biswalo Mganga aliyekuwa akipeleka bogus cases katika mahakama zetu. Na ndio maana hata katika kauli hii speculations zote hizi zinaenda kwake, kwa sababu angalau kwa macho ya wananchi wasiojua masuala ya kitaalamu sana ya kiintelijensia, iko very obvious kwamba anayehusika kwa kiasi kikubwa pamoja na wengine ni Biswalo Mganga. Sasa tulipiga kelele pale alipoteuliwa kuwa jaji, na sasa tunapiga kelele hata sasa hivi kwamba inakuwaje rais alishindwa kuelewa hatua stahiki ya kufanya kwa Biswalo Mganga. Na huyo Biswalo Mganga, inakuwaje kwa mtu kama wewe ambaye umelifedhehesha taifa kiasi hiki uwe tayari kuchukua mshahara wetu kwa mwezi mwingine tena? Yaani ulipwe mshahara kwa mwezi mwingine tena kwa madudu haya ambayo tumeanza kusikia kwamba yamefanyika na ambayo wewe mwenyewe uliyatenda. Kwa kauli ambazo tulizisikia ulizisema waziwazi ili wakati kila mtu akisema kabisa kwamba hatuna sheria na kilichokuwa kinafanyika ni kinyume cha sheria, ukatetea waziwazi na ukatekeleza hayo tena kwa kiburi kabisa, ukataka hata kukamata wale ambao hoji.
Uende kwenye akaunti yako ukute kuna fedha kiasi fulani zimeingia za mshahara wa kazi ambayo unafanya kama jaji. Hata kama huheshimu wa Tanzania, kwa nini usiheshimu Tanzania na kuandika barua mara moja na kubwaga manyanga? Kwa nini usifanye hivyo Biswalo Mganga? Kwa nini? Kwa nini kuwe na ung'ang'anie ofisi ambayo umeitendea hiana kwa miaka kadhaa na watu ambao umewaumiza na kuwaliza kwa miaka kadhaa? Kwa nini? Kwa nini usifikirie kuhusu wale watu ambao umewachukulia mamilioni na mamilioni ya pesa kinyume cha sheria, na hasa wakati huu ambapo tunaambiwa kwamba hizo fedha hazifahamiki ziliko? Kwa nini usiwajibike? Shangazi Maria, nakumbuka kuna wakati, sijui kama mnakumbuka jina la mtu anaitwa somebody Baraka Chaulo.
Hebu nikukumbushe.
Baraka Chaulo alitangazwa kwamba alikamatwa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Nairobi wa Jomo Kenyatta akiwa anajaribu kutorosha kilo 34 za dhahabu kutoka Tanzania. Mtakumbuka ilitolewa katika press moja na Biswalo Mganga ndiye aliyekuwa akizungumza mbele ya Magufuli, akasema kwamba nakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi ya kwenda Kenya kwa ajili ya swala hilo. Tumeikamata ile dhahabu, tumeirejesha. Ni Biswalo Mganga aliyekuwa anazungumza. Mpaka leo hii sidhani kama kuna mtu yote anayejua Baraka Chaulo yule ambaye alikamatwa na dhahabu hiyo ya kilo 34. Hii ni dhahabu ambayo ina thamani ya takribani bilioni 5, zaidi ya dola milioni 2. Hakuna anayejua mpaka sasa hivi kwamba Biswalo samahani, huyu Baraka Chaulo yuko wapi, ni nani? Lile jambo liliisha juu juu. Hakuna anayejua dhahabu ile ilipelekwa wapi, labda imepelekwa kwenye hazina, imepelekwa labda benki, hakuna anayejua. Lakini ninachojaribu kukisema hapa ni kwamba inakuwaje Biswalo Mganga alihusika pia hata katika swala lile? Inawezekana kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo hatukuwa tunayajua yaliyokuwa yanamhusisha Biswalo Mganga. Inawezekana Biswalo Mganga anajua zile tuhuma tunazoambiwa kwamba Magufuli alifanya rushwa kubwa kuliko marais wengine wote waliotangulia. Kama mnakumbuka, tukaambiwa hata wiki ile alokufa Magufuli tukawa tunafichwa fichwa, kulikuwa kunafanyika hila za kupakua mapesa na madhahabu na manini katika benki yetu kuu ya Tanzania na katika hazina yetu. Kuna nani anayeweza kubisha kwamba Biswalo Mganga hahusiki katika masuala yote hayo? Ni lazima Biswalo Mganga achukue hatua ama achukuliwe hatua. Hilo ni jambo lingine la muhimu sana ambalo linahitajika kufanyika. Lakini kwa hiki ambacho kimetokea, sina wasiwasi kabisa. Very soon and very very soon tutasikia habari kuhusu wizi wa mapesa mengi ambayo hatukuwahi kuyajua. Jua linawaka, viroboto watamulikwa, wataonekana. Upepo utavuma, nyumba mbovu zitaanguka. Mafuriko yanakuja, vimitimiti ambavyo vimekaakaa vitazuliwa, vijumba ambavyo vimekaakaa, yale ambayo yako kifichoni yataonekana. Very soon tutasikia kuhusu ufisadi mkubwa ambao umefanywa katika awamu ya 4.
Ya nne au ya tatu?
Tutasikia awamu ya 5, kunradhi. Very soon tutasikia kuhusu mapesa na mapesa ambayo yanatoroshwa katika mgodi wa Tanzanite wa Mererani. Mkumbuke kulijengwa uzio pale, ukazungushwa uzio. Mkumbuke hata tumesikia story kwamba kuna mchimbaji huyu amepata madini haya. Very soon tutasikia habari kutoka huko. Tutasikia habari nyingi zinazohusiana na wizi wa mapesa yetu, wa rasilimali zetu, na atakayezisema hizo lazima atatoka rais mwenyewe. Kwa nini anasema? Mikutano ya hadhara imeruhusiwa. Mambo mengi yaliyo kifichoni yatafahamika kwa sababu kuna watu watayatoa. Na anachokifanya Samia Suluhu pengine Ni kujaribu kupreempt conversations kama hizo, kujaribu kujiengua na skendo za namna hiyo ili abaki salama, kwa kujua kwamba kuna mambo yako waziwazi yatafahamika. Mtaona watayasema, atayasema hata yeye mwenyewe mengi tu atayasema, kwa lengo tu la kujitakasa na kuonekana kwamba yeye hayumo. Lakini Mujahidi amesema vizuri sana, akasema atajienguaje na yale ambayo yalifanyika wakati wa Magufuli. Amezungumza vizuri akasema kama basi jambazi nambari 1 alikuwa ni Magufuli, basi nambari 2 alikuwa ni yule Magufuli asingekuwa ofisini, au yule ambaye ndiye alikuwa anashauriana na Magufuli kwa ukaribu sana. Na nani kama si Rais Samia Suluhu Hassan? Kwa hivyo kwa namna yoyote ile Mama Suluhu Hassan hawezi kujitenga na ujinga na ubaya wowote uliofanywa katika awamu ya Magufuli. Alikuwa kiongozi mkubwa, alishiriki, na kama alikaa wakati wote huo hakujua, basi alikuwa ni kiongozi mzembe, na kama alikuwa anajua na hakufanya lolote, basi hastahili kuwepo hata kwenye ofisi hiyo ambayo yuko nayo sasa hivi. Lazima tumwambie Rais Samia Suluhu kwa uwazi. Mara nyingi tunakuwa tuna mumunya mumunya maneno na kumpamba pamba, lakini lazima ajue kwamba lolote ambalo linamhusu Magufuli, na kwa bahati mbaya Rais Magufuli amelala, yuko kaburini, hawezi kujibu maswali yetu. Samia Suluhu Hassan ndiye anayepaswa kujibu maswali hayo leo. Chochote ambacho kimefanywa na ofisi ya Magufuli ambacho hakikuwa chema, ni Samia Suluhu anayepaswa kukijibu. Sasa wanachofanya ni nini? Kinachoendelea sasa hivi ni vita, mashindano ya vigogo. Tulisikia habari za Sukuma Gang, kama mtakuwa mnaelewa Sukuma Gang, na kwa namna ambavyo Sukuma Gang imesemwa, tunajua kabisa ni watu ambao hawakuwa wako tayari kuona Samia Suluhu anaongoza, lakini pia walikuwa ni watu ambao wako very faithful kwa JPM. Sukuma Gang walikuwa na wamepewa sifa nyingine kwamba walikuwa wamejichukulia mamlaka na kuhodhi madaraka katika Chama cha Mapinduzi, na wale CCM lialia au CCM halisia kama ambavyo wangejiita pia wako kinyume na Sukuma Gang. Rais Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani akaanza kufukuza wale watu, kuondoa wale ambao walikuwa wanaona wako upande wa Magufuli. Ni vita, vita vya mafahali, na anaanza kuengua mmoja mmoja, kuengua mmoja mmoja, na sasa anataka kujiweka pembeni na kusema kwamba yeye si Magufuli, yeye hana uhusiano na Magufuli, na hata baada ya kutuambia kwamba yeye na Magufuli ni kitu kimoja, na hata baada ya kutuambia kazi iendelee, kazi ile ile ya Magufuli iendelee, Samia Suluhu anataka tumuone kwamba yeye ni wa tofauti kwa sababu amemuondoa kila kiongozi labda ambaye alikuwa yuko katika hilo kundi la Magufuli. Sasa ninapomaliza, nitoe wito kwa serikali yetu na Rais Samia Suluhu Hassan kwa heshima zote kabisa, kama ana nia ya kuleta mabadiliko kwenye nchi yetu, asituletee kauli zilizokaa kiumbea umbea, hazifanyi kazi katika serikali hata siku moja. Yaani kauli ambazo zimekaa kiumbea umbea like gossips, ni kama rumors, hizo atuachie sisi wananchi. Yeye anapotoka, anaposema kauli yake, tunatakiwa tujue kwamba hii ni kauli ambayo imefanyiwa uchunguzi. Basi ili mradi watuambie wamefanya uchunguzi kiasi gani, ili tungoje labda kama uchunguzi unaendelea. Lakini anapoamua kuzungumzia swala lolote, lazima alizungumzie kwa kina. Kama bado hawezi kulizungumzia kwa kina, my president, I'm very sorry, tafadhali nyamaza kimya. Vinginevyo utaingiza nchi katika utusitusi, katika utusitusi wa kisiasa ambao hautatusaidia. Jambo lingine ni kwamba hizo tume zimekuwa nyingi sana. Uundaji wa tume hautufanyi sisi wananchi tuone kwamba serikali yetu inafanya kazi.
Kinachotufanya tuone kwamba serikali inafanya kazi ni rule of law. Tunataka tuone utawala wa sheria, na utawala wa sheria unapokuwepo, wahalifu wanakamatwa kiutaratibu, wanapelekwa katika mahakama zetu, wanashitakiwa, kesi zinafanyika vizuri, tunajua zimeishia wapi. Hicho ndicho tunachohitaji kukiona. Hatuhitaji rais ambaye anataka to steal the moment, yani anataka kuiba ile fursa ya kisiasa aitumie kwa namna yake. Hapana, aache hayo maneno ya kusema sema, tuone serikali yake ikitenda, tutamsifia kwa kufanya hivyo. Shangazi, ninashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuzungumza. Naomba niwape wengine nafasi ya kusema sasa. Asante sana.